Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل واعلموا قد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, nichukue fursa hii awalan kuihusia nafsi yangu dhaifu iliyojaa mapungufu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuzihusia nafsi zenu katika swala hili tukufu, swala hili lililokuwa bora, swala hili ambalo mtu atakaposhikamana nalo litampa saada na litampa nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo jambo ambalo tumeletewa na tumeumbiwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka maamrisho yake tuyatekeleze na makatazo yake tuyaepuke. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo maana Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mcheni Allah na mseme maneno yaliyokuwa ya sawa. Yuslih lakum a'malakum, mtakapofanya hivyo Allah atawatengenezeni mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasameheni madhambi yenu. Waman yuti llaha wa rasulahu, na yoyote atakayekuwa tayari kumtii Allah na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, hakika huyu amefaulu kufaulu kuliko kuwa kukubwa kabisa. Ni waombe Waislamu, kwa wale ambao tumewahi basi tutangulie mbele ili watakaochelewa wabakie nyuma, na hivi ndivyo inavyokuwa kwa wale ambao wanafahamu utukufu wa ibada, kwa sababu aliye safu ya kwanza anapata malipo makubwa zaidi kuliko atakayekaa safu ya pili, na atakayekaa safu ya tatu anapata malipo kuliko atakayekaa safu ya nne, na atakayekaa safu ya nne anapata malipo kuliko atakayekaa safu ya tano. Wa hadha huwa, na hivi ndivyo ilivyo. Enyi watukufu wa Islamu, katika dakika za khutba ambazo tuko nazo katika siku ya leo, insha Allah tutazungumzia heshima ya Muislamu, heshima ya muumini, heshima inayotakiwa kulindwa kwa gharama yoyote ile ambayo imetangazwa na imefundishwa katika mafunzo ya Uislamu. Watukufu wa Islam, naam, enyi watukufu wa Islam, eleweni ya kwamba inna min al-afat al-kabira, hakika katika maafa yaliyokuwa makubwa kabisa, wal masaib al-uzma, na katika misiba iliyokuwa mikubwa, allati ambayo najiduha intasharat fi mujtami'atina al-yawm, ambayo leo tunayaona yakiwa yamepatikana fi mujtami'ina al-yawm, Katika jamii yetu ya leo huwa hatku a'radhi almuslimin, ni swala zima la kuvunja heshima za Waislamu. Naam, watu wamekuwa hawajali tena heshima za Waislamu. Waislamu wenyewe wamekuwa wanavunjiana heshima, kama vile Uislamu haujakemea na haujaeleza kuhusiana na ubaya na hatari ya jambo hili, na jambo hili ni jinsi gani linawaingiza watu katika matatizo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, kuvunja heshima ya watu leo hii jambo hili limeenea bilkadhibi, kwa uongo, waliftira, na uzushi, watu wanazushiana, lakini pia watatabu aurati almuslimin, na kufuatilia aibu za Waislamu. Yani kuna mtu yeye amekaa kazi yake ni kufuatilia watu tu, kama vile yeye hana aibu. Sasa amejionyesha kama yeye ni Muislamu kwa yeye kufuatilia aibu za watu na kuziweka wazi. Yule ana hivi na lile, yule ana hivi na lile, lakini jambo hili limeharamishwa katika Uislamu, wala hakuna njia hata moja inayokuruhusu wewe kwenda kuwaonyesha aibu za watu na kufedhehesha mambo ya siri ya watu ambayo yamejificha. Na Uislamu umekemea na ukakataza kwa adhabu kali zimeahidiwa kwa mtu ambaye ana tabia ya kufuatilia aibu za watu, kufuatilia mambo ya watu, kisha anakwenda anatawanya, anawambia fulani ana hivi, fulani kwake kuko hivi, fulani ana aibu kadha wa kadha. Uislamu umekemea vikali aibu hii. Lakini leo tunaona tabia hii imeenea mitaani, imeenea, lakini vile vile katika mitandao ya kijamii tabia hii imeenea, watu wakishindana kuibua aibu za watu, huku wakijifaharisha, wakijionyesha kwamba wao ni wataalamu wa kuibua aibu za watu, wao wana ufasaha wa kueleza aibu za watu, jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliahidi mtu mwenye tabia hii ya kwamba atamwadhibu adhabu iliyokali fi dunya wal akhirah, hapa hapa duniani na akhira pia atamwadhibu mtu mwenye tabia kama hiyo. Watukufu wa Islam, kufuatilia aibu za watu na kuzieneza, kumshingizia Muislamu na kueneza aibu zake, kufanya njia za kumporomosha mtu heshima yake, jambo hili ni katika akbarul kabairi, ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa kabisa yanayomwangamiza Muislamu. Hatakiwi Muislamu kujipamba hata kidogo na tabia kama hii. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaeleza katika Qur'ani ya kwamba walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, hakika wale ambao yu'dhuna almu'minin, wanawaudhi Waislamu kwa kueneza aibu zao, kwa kuwashingizia na kueleza mambo yao ya siri, kama vile wao ni wakamilifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wale wanaowaudhi Waislamu kwa kueneza aibu zao, iwe ni Waislamu wa kiume, ni waumini wa kiume ama waumini wa kike, bighairi maktasabu, pasina kufanya kosa lolote katika hilo, ni kwamba wao wanawashingizia tu kwa kutaka, ima anataka viewers katika mitandao, au anataka aonekane kwamba yeye ni mwongeaji ili apate faida za kidunia, au kuna mshikisho wowote ameshikishwa. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mtu kama huyo, faqad ihtamalu buhtanan, hakika huyo amejibebesha mzigo kubwa kweli kweli, amejibebesha mzigo mkubwa, lakini vile vile wa ithman mubina, na madhambi yaliyokuwa ya wazi kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, haifai Muislamu kufuatilia aibu za watu, lakini haifai mtu kufanya njia za kuporomosha aibu ya mtu. Haifai mtu kufanya njia yoyote ile kuhakikisha ya kwamba anamtia aibu mtu ambaye ana heshima zake katika jamii, na mtu ambaye amehifadhiwa heshima yake na Uislamu haifai hata kidogo. Na mtu anayefanya hivi, sisi tunatakiwa tujue ya kwamba amejibebesha mzigo mkubwa na madhambi yaliyokuwa ya wazi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anaeleza watukufu wa Islamu ubaya wa riba. Nyote ni mashahidi kwamba riba imeharamishwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema riba imegawanyika mafungu, ama riba ina milango 72. Milango 72.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika milango 72 na sehemu 72 za riba, ile sehemu ndogo kabisa, dhambi ndogo kabisa ya riba ni sawa sawa na mtu kufanya tendo la ndoa na mama yake mzazi. Dhambi ndogo kabisa ya riba, tulia hapo hapo. Dhambi ndogo kabisa ya riba ni sawa sawa na mtu kufanya tendo la ndoa na mama yake mzazi. Watukufu Islamu mupo? Hatuwashuhudii leo wake zetu wakikopa mikopo ya riba. Hatuingii leo katika mikopo ya riba. Ni sawa sawa aliyefanya hivi kwa yule aliyefanya dhambi ndogo, sikwambia aliyefanya dhambi kubwa ya riba. Huyo aliyechukua mkopo ambao una pointi ndogo kuliko mkopo wowote ule wa riba, basi mtu huyu ni kama aliyemuingilia mama yake mzazi. Haya ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Bila shaka hapo umeona ubaya wa riba. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha anasemaje? Wa arba riba, na lililokuwa baya zaidi kuliko hiyo riba. Wa arba riba, na lililokuwa kubwa zaidi kuliko hiyo riba, shatmul a'rad, ni mtu kuvunja heshima ya Muislamu. Kuliko hiyo riba ambayo ndogo yake tu imefananishwa na mtu kuingiliana na mzazi wake. Basi anasema Mtume, linalozidi riba kwa ubaya ni mtu kufanya njia ya kuvunja heshima ya mtu kwa kumshingizia uongo, kueneza maneno ya uongo katika jamii. Fulani amefanya hivi, fulani ameniambia hivi, fulani kazi yake ni hii, fulani mambo yake ni haya, na ikawa ni uongo. Wallahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aliyefanya hivi, dhambi hii inashinda dhambi ndogo ya riba na dhambi kubwa ya riba. Na dhambi ndogo kabisa ya riba ni kama vile mtu kumwingilia mama yake mzazi. Watukufu wa Islamu, hapa tumeona ubaya ni jinsi gani dhambi hii ya kueneza aibu za watu ni jinsi gani inavyokuwa. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam alivyopandishwa katika Mi'raj. Nyote mnafahamu kisa cha Mi'raj. Mtume aliyopandishwa katika Mi'raj, mtume wetu sallallahu alayhi wasallam marra ala qaumin lahum adhafir min nuhas, alipita kwa watu akaonyeshwa watu wana makucha yaliyokuwa ya shaba. Mtume kawakuta watu wana makucha ya shaba. Wale watu wenye makucha ya shaba kazi yao yakhmishuna biha wujuhahum wa sudurahum, kazi yao ni kuparura na kujipasua pasua kwa makucha yao, wanajipasua pasua katika nyuso zao na vifua vyao. Makucha marefu ya nuhas ya shaba, kazi yao wanapasua pasua, wanajipasua pasua katika nyuso zao, wanapasua pasua vifua vyao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikitika, ikamuuma mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, man haula ya Jibril, hawa ni watu gani hawa, wamefanya dhambi gani watu kama hawa, ewe Jibril? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Jibril. Msikilize Jibril alivyosema. Faqala Jibrilu, Jibril akamjibu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haulai alladhina, hawa ni wale watu ambao yaakuluna luhuma nnas, wanakula nyama za watu kwa kuwasengenya, wayaqauna fi a'radihim, na kazi yao wao ni kuingia katika heshima za watu na kuzichafua. Adhabu yao ndio hii ila yaumi alqiyama, na wataendelea kupata adhabu hii ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Mtu yoyote ambaye kazi yake ni kula nyama za watu kwa kusengenya, maana ukimsengenya Muislamu mwenzako ni kama uliyemla nyama zake, nyama yake akiwa tena ni mzoga amekufa. Lakini na mtu ambaye kazi yake ni kuchafua aibu za watu, iwe ni katika mtandao au ni katika jamii au katika familia, katika maeneo yoyote yale, ukafanya kwa makusudi na zusha hili ili nimuharibie mtu fulani, basi elewa adhabu yako siku unaingizwa kaburini mpaka unafufuliwa mpaka unaingizwa Jahannam, itakuwa ni makucha marefu unajiparura na kujipasua katika uso wako pamoja na vifua vyako na kifua chako. Hii itakuwa ni adhabu yako huku unakula mkongoto wa moto wa Jahannam. Watukufu wa Islam, jambo hili ni baya sana na tunatakiwa tujiepushe. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah wa kafa. Thumma as-salatu was-salamu ala al-Mustafa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi watabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Enyi watukufu wa Islam, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini tunasema hivi? Tunasema hivi kwa sababu nyie ni mashahidi, tabia hii imeenea katika mitaa yetu. Tunasema hivi kwa sababu nyie ni mashahidi kwa wale wanaofuatilia mitandao ya kijamii, tabia hii ilivyokuwa imeenea, watu kuvunjiana heshima, watu kuelezeana mambo yasiyokuwa ya kweli. Hivi juzi Fadilatu Sheikh Nuruddin Kishki, Allah amuhifadhi, Allah amzidishie kheri fi dunya wal akhirah, yeye pamoja na taasisi yake na wale ambao wanafanya nao katika kazi mbalimbali, na Allah subhanahu wa ta'ala amlinde na kila hasad pamoja na wenye kuhusudu. Watukufu wa Islamu, hivi juzi Ijumaa mbili zilizopita aliweza kutoa khutba akizungumzia tabia ya washirikina pamoja na wanaoyafanya washirikina katika njia ya kutahadharishana, kulinganiana kwa ajili ya kwamba atakayesikia achukue tahadhari. Sisi tumeitwa ni umma bora kwa sababu tunaamrishana mazuri na tunakatazana yapi? Tunakatazana mabaya. Itakuwaje kama sisi hatuambiani? Kilichotokea baada ya khutba ile na kuelezewa wanayoyafanya haya, kumetokea mtu mmoja huko mitandaoni ambaye amemwandama yeye pamoja na watu ambao anasuhubiana nao, akimvunjia heshima wazi wazi na kumtukana, bali hakutosheka na kumtukana na kumzushia mambo yaliyokuwa ni aibu hata ya kuyasema katika mimbari hii. Akamshingizia uzinifu, akamshingizia mambo mbalimbali ya utapeli na ya ukahaba na mambo mengineyo, kwamba hafai kabisa katika jamii, na mambo yote anayofanya yeye kazi yake ni kupiga piga tu, kazi yake ni hayo ambayo nimewatajia, wala haipendezi kuyarudia rudia. Watukufu wa Islamu, hivi ni kweli kwa sababu tu umeambiwa na umenasihiwa na hukutajwa kwamba ni mtu fulani, yaliyoelezwa ni mambo kwa mujibu wa dalili zilivyo, uvunje heshima ya mtu na kumzushia mambo mbalimbali ambayo yanakwenda kuharibu katika jamii heshima yake mtu kama huyu, yanakwenda kumchafua katika jamii, yanakwenda kuleta athari mbaya katika mitandao. Watu siku hizi ndiyo mambo wanayoyashuhudia. Ni kweli hivi? Ni kweli haya unayoyasema ni ya kweli? Na hata kama ingekuwa ni ya kweli, Uislamu haukuruhusu kueneza aibu za watu, hata kama ni ya kweli. Wallahi alazim, hata kama ingekuwa ni ya kweli, Uislamu unakukataza kueneza aibu za watu. Lakini watukufu wa Uislamu, mtu huyu pamoja na wengineo ambao wameguswa, wanajifanya wao wanaweza kupambana kwa kueneza aibu za huyu ambaye ameyazungumza na wale ambao wamezungumza mambo kama yale. Enyi watukufu wa Uislamu, hii ni aibu kwa umma wa Kiislamu, hii ni aibu kwa Waislamu, hii ni aibu kwa Waislamu, hii ni aibu kwa kila mtu ambaye anajua heshima ya Muislamu namna gani inataka kulindwa. Ni kwa nini tunazungumzia haya? Watukufu wa Islam, tunazungumzia haya kwa sababu Uislamu unatutaka sisi, unapomuona Muislamu mwenzio anavunjiwa heshima yake, Muislamu anavunjiwa heshima yake, basi unachotakiwa wewe ni kuilinda heshima ya mwenzako. Ukimuona Muislamu mwenzio anapakaziwa habari zisizokuwa za kweli au ni za kweli lakini zinakwenda kumvunjia heshima yake, wewe hutakiwi kuziunga mkono. Na haya ni maagizo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini leo sisi tunatafuta tafuta umsikie mwenzako anasemwa vibaya ili wewe usapoti na kueneza mambo kama yale. Hakuna chochote unachopata, lakini yale maji hasad, uadui na unafiki uliotujaa katika nyoyo zetu, ukimwona mwenzako anasemwa vibaya, wewe ndio unaona vizuri na unajisikia raha. Mtu yule hakuna chochote ambacho mnaamiliana, hajawahi kukufanyia lolote, lakini upendi tu muone akisemwa vizuri. Ukisikia mtu anasemwa vibaya, na wewe unafagilia.
Sasa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam anasema, na ninapenda ujumbe huu mfikie kila Muislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam anasema katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Ahmad, lakini hadithi hii pia ameipokea al-Imamu At-Tirmidhi. Al-Imamu At-Tirmidhi ameipokea hadithi hii kwa namba 1931 na al-Imamu Ahmad akaipokea hadithi hii kwa namba 27543. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, ya ummatal muslimin, enyi Waislamu, sikilizeni mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, msikilizeni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kipenzi chetu ni nini anatuagiza pale tunapoona heshima ya mtu inavunjwa, heshima ya Muislamu inasemwa vibaya, watu wanatengeneza mazingira ya kumvunjia heshima mtu fulani. Ni nini anatuagiza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man radda an irdhi akhihi, mtu ambaye atafanya mbinu, atafanya njia za kuzuia kuvunjika heshima ya Muislamu mwenzake. Anapakaziwa, wewe ukasema hapana jamani, hapana, hajafanya. Amefanya, amefanya. Hata kama amefanya mathalan, basi haifai kumwelezea aibu zake. Jamani, acheni, Allah hapendi, acheni, hili halifai. Hata kama iwe ni kweli, haifai ukafanya njia ya kuzuia heshima ya mtu kuvunjika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, radda Allahu an wajhihi nara yauma alqiyamati, mtu kama huyu Allah subhanahu wa ta'ala naye atakwenda kumkingia kifua, Allah atakwenda kumzuilia yeye uso wake kuingia katika moto wa Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala naye atakwenda kumkinga. Kama wewe ulivyoweka kifua kuikinga heshima ya Muislamu isivunjike, na wewe Allah subhanahu wa ta'ala atakukingia siku ya Kiyama na moto wa Jahannam ili usikupate. Watukufu Islam, hadithi hii inaonyesha wazi Muislamu ni namna gani anatakiwa apereketwe, ni namna gani anatakiwa achukie, ni namna gani anatakiwa apambane na kila mwenye kuvunja heshima ya Muislamu mwenzake, hasa akiwa anayevunjiwa heshima. Watukufu wa Islam, ni mtu mwenye heshima kubwa, ni shekhe mkubwa, ni mtu ambaye ni kiongozi mkubwa, ni mtu ambaye anafahamika, mtu ambaye ametengeneza heshima kubwa katika jamii, halafu anakuja mtu anavunja heshima yake. Waislamu, Muislamu anatakiwa apambane kuhakikisha ya kwamba anaizuia heshima ya mtu kama huyu haivunjiki, na anapambana na mtu ambaye anaivunja heshima ya Muislamu mwenzake kwa namna yoyote ile. Na ujumbe huu umfikie kila Muislamu popote pale alipo, aelewe ya kwamba kuvunja heshima ya mtu haifai, na atakapomuona mtu anavunja heshima ya Muislamu mwingine ahakikishe ya kwamba yeye anapambana kwa hali na mali kuhakikisha anazuia heshima ya Muislamu haivunjiki. Na huu ndio ujumbe ambao tunatakiwa leo tuondoke nao, na ninamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi pamoja na wewe minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tusiwe katika wale wanaowazushia watu, tusiwe katika wale wanaovunja heshima za Waislamu, tusiwe katika wale wanaopakaza aibu za watu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukiendelea kufuatilia aibu za watu ukawa unazieneza, basi Allah naye atakufedhehesha na kuweka wazi aibu zako hata katika nyumba yako. Mpaka mke wako atafahamu unayoyafanya huko nje, mpaka watoto wako watafahamu. Aibu zako zitawekwa wazi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo hutakiwi wewe kueneza aibu za watu, jifanye kama huzijui, na hata ukizijua jisahaulishe, kwa sababu na wewe pia una aibu zako, Allah anakuhifadhi. Watukufu wa Islamu, ujumbe huu mfikie kila mtu alipo, aelewe ya kwamba haifai kuvunja heshima ya mtu, haifai kuwa pamoja na watu wanaovunja heshima za watu, lakini Muislamu anatakiwa atumie njia zake mbalimbali kuhakikisha kwamba anazuia heshima ya Muislamu haivunjiki kwa namna yoyote ile. Allahumma ighfir mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nakhsha adhabak inna adhabaka al jidda bil kuffari mulhaq.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.